Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Amina, mtu wa Mungu. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, lakini zaidi pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kile ambacho tunakwenda kukileta hata mbele ya watazamaji wetu. Ni neno la Mungu.
Amina, amina.
Neno la Mungu tunakwenda kujifunza kwa pamoja, tushirikishane. Ni wajibu wote tuweze kutafakari na kuzidi kuona nini Mungu anataka tukifanye.
Amina, amina.
Amina. Kwa jina ninaitwa ni Pastor Alex Gilbert Kayagula, ni mchungaji mtumishi wa Mungu kanisa la Eden.
Amina.
Tupo hapa Mbagala, njia ya ng'ombe. Mbagala Kijichi hapo njia ya ng'ombe, unashuka chini hapo unakutana na kanisa letu. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Tuna mada na tuna mada ni mada itakayokuwa na mwendelezo wa vipindi, mada karibu ya vipindi zina partition kama vitano.
Amina.
Tutakuwa na sehemu kama tano za hii mada, lakini lengo la mada hii ni kama nilivyosema, ni kuzidi kuendelea kushirikishana neno kwa pamoja. Kwa hiyo tunapenda kuwashukuru watazamaji ambao mtaendelea kutufuatilia na kuendelea kuangalia kipindi chetu, na Mungu awabariki sana.
Amina.
Kwa hivyo acha nianze kumshukuru Mungu, lakini kabla sijashukuru Mungu niweze kumtambulisha pia mtumishi wa Mungu, ni pastor msaidizi tuko naye hapa kanisani. Mungu amemtumia. Mtumishi wa Mungu atajitambulisha mwenyewe. Karibu mtumishi.
Amina, amina. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Edgar Nzalila, ni mchungaji msaidizi katika kanisa la Edenpark, nikiwa na babangu wa kiroho mchungaji kiongozi Pastor Alex, tunaendeleza huduma ya Bwana. Amina, amina.
Amina, tubarikiwe sana. Basi tumshukuru Mungu tunapokwenda kuanza kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa ajili ya wakati huu. Imekupendeza kuwepo wakati huu, imekupendeza Bwana kuwa mbele zako, na kile tunachokwenda kukisema sasa, acha Roho Mtakatifu akaweze kukiatamia, acha Roho Mtakatifu akaweze kutuongoza. Pia ninambariki na mtazamaji wangu anayetusikiliza na kutuangalia muda huu. Asante kwa ajili ya lile neno ambalo Bwana kwa hekima yote ya Roho Mtakatifu ukatusaidie Mungu kuliweka na kulieleza katika namna ambayo neno lako mwenyewe Bwana acha linene katika maandiko, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Amina. Mtumishi wa Mungu, tuna mada ambayo tumetamani kuwa nayo na ni baada ya kupata msukumo. Kwanza kabisa kama watu wa Mungu kwa ajili ya kanisa la Mungu, na katika nyakati tulizo nazo za mwisho, nyakati ambazo zina mambo mengi na vurugu na kila kitu, lakini tunapoendelea kushirikishana mambo kama haya tunaendelea kulijenga kanisa. Kwa hiyo ningeomba watazamaji wetu, amen, wale ambao wanataka kucomment au kusema kitu pale chini, basi wasitukane.
Amen, amen.
Na tunapenda tushuke kabisa tuseme kwamba ni wanafunzi na sisi kwenye hilo neno la Mungu, acha tuendelee kufundishana hili neno kwa pamoja.
Amina, amina.
Lakini tutakuwa na mada leo inasema, ina kichwa inasema, je, ndivyo neno la Mungu lisemavyo?
Amina.
Amen.
Amen.
Ni hivyo tu.
Amina, amina.
Mada yetu ina kichwa kinasema ndivyo neno la Mungu lisemavyo, na lengo la kuleta mada hii hasa tutajikita katika maeneo karibu matatu. Eneo la kwanza ambalo tunajaribu kujikita kwalo na kulitafakari ni juu ya Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Na ninaposema Injili, hasa kama kanisa na kama watu wa Mungu tuendelee kurudi kulitetea neno. Amen.
Amen.
Hili ambalo Mungu mwenyewe kwa hekima yake ametusaidia kulileta, lipo sasa, na kwa hao watumishi ambao wamefanikiwa kutuwekea hapo kwa miaka yote tumeendelea kulitunza hivyo.
Amina.
Sasa kwa hizi nyakati ambazo ni za hatari na ni hakika ni nyakati za vurugu tele, lisigoshiwe, lisiharibiwe.
Amen.
Ni kama sasa kanisa linapoteza mwelekeo.
Ni kweli.
Amen. Kwa sababu ya mafunuo hasa.
Amina, amina.
Kwa kipengele cha kwanza tutakwenda kukijadili na kukisemea ni eneo hili la mafunuo.
Amina, amina.
Ninatamani kulileta hili, natamani kulisema na nasikia ndani yangu kabisa tushirikishane. Na katika eneo la mafunuo tutakuwa na kipengele cha kwanza, tutaongelea juu ya hasa haya mafunuo ambayo yamekithiri nyakati za leo, lakini yanaonekana saa nyingine ukiangalia kwama yalivyo ni kama mafunuo hayaendani au yanapishana tena mbali saa nyingine na maandiko matakatifu.
Amen. Amina, amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mafunuo na hasa kwa upande wa hii maono, watu wengi sasa ni nyakati wametokea wanaibuka sasa hivi. Sijui kama mwenzangu umeshawahi kusikia vitu hivi.
Amina. Sana, ni kweli. Vinaibuka vingi sana.
Hasa watu wanaotokewa na Yesu
Amina, amina.
wamekuwa ni wengi.
Amina, amina.
Lakini kwangu nina maswali mpaka nimesukumwa kufanya kitu hichi.
Ndio.
Kwanza ukichunguza ni kama kuna kila mmoja kwa namna alivyotokewa na Yesu wake anakuja na kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Sasa ndio tunataka tuangalie. Na sitakuwa ninakosea kwa sababu moja.
Amina.
Tunamshukuru Mungu katika Biblia yetu, maneno ya Mungu haya, kitabu cha waraka wa Yohana. Haleluya.
Amen.
Vipi mtumishi wa Mungu? Sijui unaanza kunipata ni wapi tunaelekea. Waraka wa kwanza wa Yohana, ukisoma ile sura ya 4, anasema, haya ni maneno ya Mungu, anasema wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Amen. Amen.
Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Kila roho ikilio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja. Sasa anaendelea kusema huko, lakini pointi ninapenda kusimama nayo hapa na inibebe kwenye mada yetu.
Amina.
Anasema zijaribuni hizo roho.
Amen.
Nimebarikiwa na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu mmoja, alisema alikuwa ana fundisho hili la akiwa kwenye maombi anamtafuta Mungu.
Amina.
Lakini anasema akiwa katika hali ya maombi alitokewa na malaika. Ila bahati nzuri mafundisho alikuwa nayo ya msingi mazuri, alifundishwa jinsi ya kukemea.
Amina.
Sawa sawa na ile wa Korinto anasema ya kwamba hata shetani naye hutaka kujigeuza awe kama malaika wa nuru. Amen.
Amen. Amen.
Anadai alipokuwa akikemea yule malaika alitoweka. Kumbe alikuwa sio malaika, alikuwa ni pepo, alijigeuza kwa mfano wa malaika.
Amina. Malaika wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kitabu kile cha Korinto wa pili sura ile ya 11 mstari wa 14. Anasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema mstari wa 15, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Anasema alipokuwa anakemea ile pepo ilikuwa inatimka inaondoka.
Amina.
Kwa hiyo tutakwenda kuangalia kwa upana vitu hivi. Kwa hiyo mada yetu tutakuwa na vipindi karibia vitano. Vitakuwa ni mwendelezo.
Amen.
Leo tunaanza tu, tunaweka utangulizi, lakini tutakuwa na kipindi na tutajadili mambo mengi. Hata tutaangalia vitu vingi sana.
Amen.
Okay, kingine ambacho kinatusukuma kulisema hili ni kama haya mafunuo pia yanatengeneza mgawanyiko ndani ya kanisa la Mungu.
Amina.
Na kama tutakuwa walimu wa Mungu au watumishi wa Mungu tunaotaka kulihubiri hili neno, kanisa bado tutaendelea kupambana, kanisa libaki kuwa moja, lenye umoja na roho moja, kama Paulo anavyosema, ubatizo mmoja, roho moja, imani moja.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Vitu gani vinanisukuma kuyasema haya?
Naam.
Tuna mambo ambayo yanatutenganisha, tena yanatokea hayo kwa nguvu kubwa sana. Mfano, imani kuhusu mapambo. Na mtumishi ubarikiwe sana, ukasema past time tujadili pia hata hii issue ya mapambo. Amen.
Amen. Amen.
Mapambo.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Imefika mbali watu wanaamini hata kuvaa heleni tu hivi labda ni dhambi.
Ni kweli.
Tuyaangalie yote hayo kibiblia.
Amina, amina.
Kufunga kitambaa kichwani. Tutazidi kuchambua kwa undani tuone, je, kufunga kitambaa ni sheria? Na kama ni sheria ni ipi? Ya kanisa la Kristo? Ya Wayahudi? Ni ya Mungu?
Amina.
Je, kufunga kitambaa ndio utakatifu? Na je, makanisa ambayo hawafungi vitambaa mwisho wao utakuwa wapi?
Ndiyo.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mtumishi wa Mungu, sijui naona mambo ni magumu eh?
Hii kwa kanisa la sasa inataka ufafanuzi wa hali ya juu sana. Mafundisho kama haya, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu nyingi.
Sitofahamu nyingi sana.
Haswa katika eneo la mapambo, kujipamba kwa watu waliookoka.
Tutazidi kwenda mbali sasa, tutaangalia pia mafuta.
Amina, amina. Kweli kabisa.
Je, tunayapinga kabisa mafuta au tufundishe namna bora ya kutumia vitu hivi vyenye mafunuo ndani yake, vinaweza kutumika kwa mafunuo kwa ajili ya huduma za uponyaji au mambo mbalimbali? Kwa sababu ukiyakataa kabisa mafuta, Biblia imeyasema mafuta.
Amina. Amina, amina.
Amen.
Amen.
Ukikataa namna yote mafunuo, Biblia imesema juu ya mafunuo. Yesu alitumia mafunuo.
Amina, amina.
Sasa hatutakwenda huko, nafikiri leo nasikia, naomba nikupe nafasi wewe. Unataka tuanze na mada gani leo? Mimi niko vizuri.
Kuna
Tuanze na mada gani? Tuipeleke huko tuone hawa wana wa Mungu watasema nini.
amina, amina.
Amen.
Asante. Mimi nilipenda tuanze na mada ambayo inasumbua sana sasa hivi kutokana na jinsi ya mahubiri mbalimbali au watu wanavyofafanua neno. Mada ya mapambo, kujipamba kwa watu waliokoka au kwa Mkristo kujipamba, je, ni dhambi? Na kuna maandiko ambayo yanatumika bila ufafanuzi mzuri. Kwa mfano Mwanzo 35. Labda lile unalifafanuaje ili andiko ili watu wapate kuelewa vizuri, kwa sababu pale kuna masuala ya kuvaa heleni. Je, kuvaa heleni ni kosa? Ni kama miungu, kuabudu miungu mingine?
Amen. Kwanza tuanze na mapambo.
Na mapambo itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi ndio jambo ambalo linachanganya sana waamini.
Na wote wanaotokewa na Yesu wanasema amewaambia kujipamba ni dhambi.
Kujipamba dhambi. Amen. Sasa huyu Yesu anapingana.
Sasa nina shida kwa sababu kwanza, mtumishi wa Mungu,
Amen. Amen.
sijui kama kuna andiko lingine labda tutalipata, lakini mimi nina maandiko ndani ya Biblia. Kujipamba sio dhambi.
Amen.
Biblia imesema habari ya kujipamba. Biblia, neno la Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Na tunaweza tukaanza na machache na tuanzie labda hapo. Kwa hiyo Mungu akubariki.
Amen. Amen.
Hebu tukaangalie kwanza kitabu kile cha Isaya. Nijibu tu hivyo kwanza.
Amen.
Kujipamba sio dhambi.
Sio dhambi. Kwa hiyo kujipamba sio dhambi.
Lakini ndugu mtazamaji, kujipamba mimi kwa mujibu wa neno la Mungu sio dhambi.
Amina.
Lakini ndio sawa na tulivyosema, unapoongelea kujipamba kwa namna gani? Amen.
Amen.
Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Amina. Amina.
Kwa hakika Roho Mtakatifu kuna yale matunda 9, na ndani ya yale matunda kuna tunda moja la kiasi.
Amen.
Sio tu kujipamba. Kitu chochote ambacho unakifanya bila kiasi, ukavuka mipaka, utamkosea Mungu.
Amen. Amina. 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 Amina.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kibiblia kujipamba sio dhambi. Tutasoma maandiko.
Amina. Amina.
Lakini tunajipamba namna gani? Na je, labda kuwa rafu, je kuwa mchafu, ndio wokovu?
Ndio wokovu. Amina.
Kwa hiyo hata walimu wetu sasa kule wanaotoka na hizi mada, Yesu amenitokea, kujipamba, Yesu, sasa swali litatuleta kwenye maandiko. Na mimi nasema hivi, Mungu anisamehe kama nitakuwa nakosea, Bwana anisaidie sana. Neno lake
Amina.
haliwezi kupingana, na ni vizuri mafunuo tuyapate yapimwe na neno la nani?
La Mungu.
La Mungu. Tuende kitabu cha Isaya, tuanzie labda hapo, alafu nitakusikiliza rafiki yangu mtumishi wa Mungu unasemaje. Isaya sura ya 61. Isaya 61 kuanzia mstari wa 10 soma.
Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu.
Ndio.
Maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana arusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua.
Kama Bwana afanyavyo.
Harusi ajipambavyo.
Kwa hiyo lugha tu peke yake kwamba unakuja na mada moja kwa moja, kujipamba dhambi, mapambo dhambi. Biblia haijasema, Biblia inasema habari ya kujipamba.
Amen.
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 Tena sio tu mwanamke, hapo imesema bwana harusi.
Bwana harusi, naam.
Endelea kusoma.
Na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu, kwa vyombo vya dhahabu, vya dhahabu.
Bibi harusi ajipambavyo vyombo vya nini? Je, Yesu anapingana na neno lake?
Au unaongelea kujipamba kwa aina gani?
Hapo ndo panapohitaji ufafanuzi zaidi.
Tunahitaji walimu wa neno la Mungu.
Amina, amina.
Shida tulionayo ni kwamba huduma ya mafunuo, Bwana Yesu asifiwe, mafunuo yakikosa uchambuzi sahihi wenye namna sahihi na hekima ya kuyafafanua, na hasa kupitia neno la Mungu, ni silaha nzuri sana shetani anaitumia kugawanya watu wa Mungu katika kanisa la leo.
Amina, amina. Naam.
Amen. Sasa maandiko yamesema atakujipamba, habari ya kujipamba.
Amina, amina. Amen.
Kuna kauli kwenye Biblia inasema kama vile ajipambavyo bwana harusi, bibi harusi.
Amina, Bwana harusi.
Kwa kujipamba sio dhambi.
Amina. Soma.
Kitabu cha Ufunuo Yohana sura 21 mstari ule wa pili. Umefika?
Na 21 mstari ule wa pili, Biblia inasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe.
Ndio.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi.
Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Ukiendelea huko so na huko chini utamaliza. Lakini sasa tunataka kupata hii lugha kwanza, Biblia ijaribu kutuweka vizuri.
Amina, amina.
Kwa maandiko wazi kabisa, kujipamba sio, lakini kujipamba kupi?
Sio dhambi. Hilo ndio swali la msingi.
Sasa labda twende kipengele tukaangalie vitu ambavyo labda vinaleta hizo mada tata, hoja tata zinazotatanisha. Yako maandiko ambayo watu wote wanaokuja na hizi hoja za mapambo wanayatumia. Lakini kabla ya kwenda kwenye andiko la mtume, kitabu cha Ezekiel sura ya 16 ni parefu kidogo, lakini hebu soma haraka haraka kama tutaweza kusoma. Amen.
Amen. Ezekiel sura 16.
Ezekiel sura ya 16. Umefika?
Mstari ule wa Ezekiel sura 16 nasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, uujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Ndio.
Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Ndio.
Hapana jicho lililokuhurumia ili kutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia. Lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia, ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Nalikufanya kuwa maelfu elfu kama mimea ya mashamba, ukaongezeka na kuzidi kuwa mkubwa, ukapata kuwa na uzuri mno. Matiti yako yakaumbwa, nywele zako zikawa zimeota, lakini ulikuwa uchi, huna nguo. Basi nilipopita karibu nawe,
Nilipopita, Mungu anasema, nilipopita karibu nawe.
amina, karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, wa upendo.
Wakati wako ulikuwa wakati wa upendo, wakati wa upendo, wakati Mungu yuko na mtu wake kwa wakati wa upendo, wakati wa furaha, wakati wa baraka.
Amen. Amina, amina. Amina, amina.
Nini kilifanyika?
Anasema, nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako.
Ndiyo. Akasema nikamfunika uchi wako.
Naam, nalikuapia, nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu, ukawa wangu.
Na nikuapia. Ndiyo.
Kisha nikakuosha kwa maji.
Kisha akamwosha kwa maji wakati wa upendo.
Kwa maji. Amen. Naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, Nikakufunga nguo ya kitani safi
Alimpa viatu vya ngozi ya pomboo, akamfunga kitani safi.
safi. Nikakufunika kwa hariri, nikakupamba kwa mapambo.
Ndiyo. Na anayempamba mwenzake ni nani?
Mungu anampamba
Anampamba nani?
anapamba mji wa Yerusalemu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akampamba kwa nini?
Kwa mapambo,
Ninazidi kuthibitisha kwamba kibiblia mapambo sio, ila ni mapambo gani na ni namna gani ya kujipamba iwe dhambi.
sio dhambi.
So tunapokuja na mada ya moja kwa moja na kushambulia, amen. Mungu atusaidie.
Amina, amina.
Kanisa lisigawanyike.
Amina, amina.
Kanisa lisiwe na tofauti kwa viwango hivyo. Na bado tutaendelea kule mbele kuangalia juu ya hii neema ya Kristo, juu ya Torati na vitu vingine. Mungu atusaidie sana. Hebu endelea kusoma.
Anasema nikakupamba kwa mapambo pia.
Akampamba kwa mapambo pia.
Nikatia vikuku mikononi mwako.
Akatia nini?
Vikuku.
Anayetia vikuku kwenye mikono yao ni nani?
Mungu.
Mungu.
Na mkufu shingoni mwako.
Shingoni akampalisha nini?
Mkufu. Nikatia hazama puani mwako.
Puani akatia nini?
Hazama. Na pete masikioni mwako.
Hizo pete ambazo leo zinahubiriwa ni dhambi. Amen.
Amen. Na taji nzuri.
Nafikiri unajua mamisi Tanzania, mamisi nani wale world wanavaa vitaji fulani hivyo. Wale wasiojua taji.
Amina, amina. Juu ya kichwa chako.
Ndio.
Hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha.
Alipambwa kwa dhahabu, lakini kuna injili zinasema kuvaa dhahabu dhambi.
Na fedha ni dhambi. Yeah. Amina, amina. Na ipo haruhusu kabisa muamini kuingia kanisani na dhahabu.
Hawaruhusu kabisa.
Amina, amina.
Je, ndivyo neno lisemavyo? Tuendelee kusoma.
Amina, amina. Anasema ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa ya kitani safi na hariri na kazi ya taraza.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikiria hali ya kifalme. Sifa zako zikaenea kati ya mataifa kwa sababu ya uzuri wako, kwa maana ulikuwa mkamilifu.
Ndio.
Kwa sababu ya utukufu wangu niliokuitia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwa sababu ya utukufu wangu niliyokuitia, niliyokutia, asema Bwana Mungu.
Niliokuitia. Niliokutia. Yes.
Na huu wakati Biblia inasema ulikuwa ni wakati wa nini?
Kwa upendo.
Wa upendo. Sasa ukianzia mstari wa 15 kushuka kule chini, utaona vitu hivi vizuri ambavyo Mungu alimbariki Yerusalemu.
Amina. Amen.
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 Utukufu aliopewa na Mungu, baraka alizopewa na Mungu, namna alizitumia vibaya, namna zilimuinulia kiburi, zikageuka kuwa machukizo kwa Mungu. Then sasa Mungu anaviondoa.
Naam.
Sio kama kukataza mapambo, kama adhabu kwa sababu ya upuuzi anaofanya. Ni sawa na leo unakwenda kuwa unapata Mungu, unamuomba mwenyewe pesa, unakuja unakuwa na pesa nyingi, then unamwacha Mungu, unafanya vituko vyako.
Amina.
Swali, kuwa na pesa ni dhambi?
Si dhambi.
Sasa maandiko yanayotumika, kwa hiyo kwa mujibu wa maneno haya kidogo nimejaribu kuonyesha kwamba mapambo sio dhambi.
Amina.
Kwa ni mada ambayo inahitaji fundisho la ndani, ufafanuzi wa kina, ili tusifanye vitu ambavyo vinatoka tena zinakuwa mbali kwenye neno halisi la Mungu mwenyewe.
Amina.
Kwa sababu kama Biblia itaacha kupata sifa ya kuwa mwongozo leo, tukategemea mafunuo, haya ni matatizo makubwa, tena makubwa kweli.
Amen. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Sasa tuende kwenye mada labda moja, mada chache ambazo zinatumika katika hali hiyo ya kukataza mapambo, kufanya nini kama tunavyosema, si ndio?
Amen.
Mada yetu ni ndefu, sasa Mungu atusaidie sana namna ambavyo tutaipeleka, lakini Mungu ni mwema.
Amen.
Amen.
Amen. Amina, amina.
Tuende kwenye kitabu cha Isaya mfano sura ile ya 3 anzia mstari wa 16. Hapo ndipo ambapo kila ambaye anakataa mapambo atakwambia andiko hilo, eleni zimekataliwa na kila kitu mahali hapo. So, Isaya 3:16 anzia hapo juu.
Bwana akasema tena,
Bwana akasema tena,
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi
Na kuenenda na shingo zilizonyoshwa,
Wanaenenda na shingo zilizonyoshwa
na macho ya kutamani, wakienenda kwa hatua za madaha, na kuliza njuga kwa miguu yao.
na macho ya kutamani, wakienenda kwa matua za madaha na kuliza njuga kwa miguu yao.
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni
Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti za Sayuni kwa pele za utosini, kwa sababu wana kiburi.
kwa pele za utosini. Amen.
Biblia iko wazi.
Amen.
Hawa mabinti za Sayuni wameinua kiburi, wameachana na sheria ya Bwana.
Amen.
Kinachokwenda hapo kuonekana ni kama Mungu anawaadhibu hawa watu,
Kwa sababu ya kiburi
na adhabu inaanza kwenye pele za nini?
za utosini.
Sasa usiseme heleni tu. Kama utakatifu ni kuvua heleni, kama unasimamia andiko hili, maana yake uwe na mapele pia utosini, kwa sababu andiko vyote vimekutana kwenye andiko.
Ndiyo, ndiyo.
Hebu tuanze sasa hapo. Anasema atawapiga kwa nini?
Kwa pele za utosini.
Pele za utosini.
Na Bwana ataifunua aibu yao.
Bwana ataifunua aibu yao.
Aibu yao. Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao
Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao.
na kaya zao na pete za masikio.
Hapo sasa akifika hapo anakuambia, unaona Biblia imekataza nini?
Imekataza pete za masikio.
Pete za masikio, hereni.
Naam.
Anaziondoa kwa sababu wana shingo za kiburi. Kwenye Ezekiel, wakati wa kwenye wakati wa upendo, Bwana akawapenda, aliwabariki, aliwapamba.
Upendo. Wakati wa upendo.
Je, ndivyo neno lisemavyo? Amen.
Amina, amina.
Na haya mambo yamekithiri na yameendelea kuwa mengi. Kwa hiyo hatupingi mafunuo ya Yesu kuonekana wala kuwatokea watu, lakini zijaribuni hizo roho.
Amina, amina.
Alafu Yesu wa kweli hana mikwara. Amen.
Amina, amina.
Kama roho tu inataka kujaribiwa na ujiridhishe ni yeye, ni yeye, ni yeye. Kwa hiyo unakuta mtu mwingine anakuwa mkali kama nini huko, wewe unapinga, huyu ana matatizo.
Tena ukuta mwinjilisti.
Ana matatizo. Yesu anataka umjaribu kwa sababu roho za hadaa ni nyingi.
Amina.
Na amelitukuza neno lake kuliko kingine chochote. Sasa msikiliza hichi kitu. Je, ilikuwa ni adhabu Mungu anataka tuache kuvivaa au ilikuwa anavitoa kwa makusudi gani?
Amen.
Soma.
Anasema na vikuku na taji zao na dusumari na mafurungu na vitambi na vibweta.
Atatoa na vikuku na taji zao, ataondoa na misumari na mafurungu na vitambi. Swali nikuulize, vitambi vimesemwa hapo na vielewa? Hali nzuri ya afya walikuwa nayo, wana vitambi. Sasa kuwa na kitambi dhambi?
Sio dhambi.
Na vibweta vya nini?
Vibweta hasa vibweta vya marashi.
Vya marashi. Wanaotumia maandiko ya kukataza perfume, amen, kutumia andiko hili.
Amen.
Sasa okay, tunakataa kuwa na marashi, okay.
Amen.
Haya, tunakataa vibweta vya marashi. Endelea kusoma.
Amen. Na matalasimu
Matalasimu yetu haya yanatolewa hayo.
na pete za azama na mavazi ya sikukuu.
Pete za azama. Jamani, kupendeza siku ya sikukuu vibaya.
Si vibaya.
Okay, lakini kwa sababu hiyo ni watayaondoa, okay? Nani?
Na debwani na shali na vifuko.
Debwani zitaondolewa na shari na vifuko. Leo hii ingekuwa Biblia imeandikwa nyakati wangesema na mikoba ya kina mama.
Amina, amina.
Mama kuvaa kubeba kifuko, kukoba ni dhambi.
Si dhambi.
Endelea kusoma.
Na vioo vidogo si dhambi.
Kuangalia kioo ni dhambi. Ngoja kwanza, kuangalia kwenye kioo ni dhambi.
Sio dhambi.
Sasa kwa nini unaiona heleni tu?
Hivyo havisemi.
Wakati unakataza heleni, kataza na kujiangalia kwenye kioo. Kioo kiondolewe. Je, ndivyo neno lisemavyo? Kwa sijui huko kuna watu wana mada zinaibuka kwa sababu ya ushabiki wa dhehebu, mihemko ya baba yake wa kiroho na askofu wake kule. Hebu kama kanisa tulijadili neno la Mungu.
Amina.
Alafu mwisho tukutane kwenye ile fundisho la roho ya kiasi. Kuna namna ambavyo ni potofu kutumia vitu huko, tutafika baadaye. Lakini sikiliza, anasema ataondoa na vioo, si ndio? Endelea kusoma.
Na vioo vidogo na kitani nzuri.
Kitani nzuri. Unakuta kitani nzuri kule alivalishwa kwenye Ezekiel, kitani safi. Hapa naiondoa kitani nzuri.
Amina, amina. Anaiondoa.
Tukae uchi ndio utakatifu.
Na vilemba.
Ni nini?
Vilemba.
Vilemba.
Amen.
Vinini?
Vilemba anaviondoa.
Kwa nini unakataza dhahabu? Kwa nini unakataza heleni? Kwa nini unakataza marashi? Kwa nini unakataza unachojua? Ila unawafungisha vilemba watu kanisani kwako. Sasa sikiliza mbadala wake Isaya.
Amen.
Sikiliza mbadala wake. Baada ya hivyo vitu kuondolewa, anasema sasa baada itakuwa hata itakuwa nini?
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri kutakuwa uvundo.
Ndio. Badala ya manukato mazuri, jamani, Wanaokataa perfume ili uwe mtakatifu. Sasa agizo linasema muwe wa mvunde, mnuke.
Mnuke.
Endelea.
Amen. Na badala ya mishipi kamba.
Badala ya mishipi, yani badala ya mkanda mzuri tufunge nini?
Vae kamba.
Chukua kamba la mgomba, funga hapa, maisha yaendelee.
Kamba. Amina.
Endelea.
Na badala ya nywele zilizosukwa.
Ili andiko huwa nikiliangalia ninajifunza kumbe kusuka hakuna shida.
Amina.
Kwa maana hii anasema badala ya nywele zilizosukwa vizuri nini?
Yes. Badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa.
Upaa. Sasa kesi ya kusuka nywele, wana wa Mungu, nywele zako mwenyewe. Labda kidogo tumeenda kuendelea kujadili huko mambo yayo mawigi huko na vurugu mechi zingine huko, tutaendelea kufika. Mungu tusaidiane, kanisa la Bwana lipone.
Amina.
Zako mwenyewe na zimebeba utukufu wa Mungu ule ule, umezihifadhi tu vizuri kwenye kichwa chako. Amen.
Amen.
Dhambi. Malizia hapo mtumishi.
Na badala ya kisibau mavazi ya kigunia ndio utakatifu.
Tuvae magunia. Endelea.
Na kutiwa alama mwilini kwa moto badala ya uzuri. Mambo magumu haya.
Endelea msomo.
Watu wako waume wataanguka kwa upanga.
Yaani Biblia, Mungu anatoka ametupa ushindi, tunatakiwa kushinda, tunatakiwa kusimama, tunatakiwa lakini tukaanguke tena.
Upanga.
Maana hii ni mbadala wa huko juu kote. Yaani hereni zimetolewa, mafuta, marashi yametolewa, kioo kidogo, vifuko, jukwani na nini na nini na nini. Sasa mbadala wake mvae vigunia, umesikia?
Amen.
Mnyoe vipara, mtaanguka vitani, miili yenu itapigwa kwa majeraha ya moto.
Amen. Amen.
Mbadala wake. Unataka kutufundisha leo kwamba sasa huu ndio utakatifu. Amesema wazi, kwa sababu wana shingo za kiburi. Kama uzuri ambao Mungu amekupa, baraka ambayo Mungu amekupa imegeuka unaitumia vibaya. Kama kupendeza kwako ni ili watafute umkosee Mungu, ndio haya ambayo Bwana anayakemea leo. Lakini hakuna mahali kwenye Biblia kujipamba ni dhambi, hakuna. Ile mada wanavyoleta moja kwa moja kwamba mapambo ni dhambi. Hapana, Mungu amesema nitakupamba, ni neno lake.
Amina, amina. Amina, amina.
Sasa Yesu anayepingana na neno lake, ni hii ndio imenisumbua mpaka nasema hapana, acha tu tuangalie huko, liende tu huko sasa, huko watakapolipokea walipokea, lakini nataka Biblia inene.
Amina, amina.
Umemaliza mtumishi wa Mungu. Na ukianzia huko sura mstari wa kwanza sura nzima, labda unaweza ukabarikiwa zaidi kwa kujifunza hapo. Utaona Paulo, utaona Isaya amesema wazi kwa nini ilitokea hayo maajabu, mapigo, kwa sababu ya binti Zayuni kuinua kiburi.
Amen.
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 Lakini sasa katika ufafanuzi wa hii aya haituleti kwenye maana ya kwamba Mungu ndo alikuwa anakemea, anakataza. Aya nyingine ambayo kwa leo tu labda tutumie kujifunza kidogo ni ile ya Mwanzo sura ile ya 35. Mwanzia some haraka haraka mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 pale chini.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako.
Mungu akamwambia Yakobo, ndio.
Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, migeni, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea.
Ondoeni miungu iliyoko kwenu. Ndio. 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 Ndio.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Sasa anatoka na hiyo mstari ni wa 4.
Amina, amina.
Kama tuanzie tuisome Biblia tuijue. Hem, soma mstari wa 4 uendelee umalize.
Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao.
Ndio.
Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu.
Ndio.
Wakashika njia.
Amen. Amesema kwenye Zaburi, no, Mwanzo, akaondoa pete zilizokuwa masikioni mwao.
Amen. Naam.
Nisome Amplified Bible. So mstari ule wa 4.
Amen.
Genesis 35, amen.
Amen.
So they both, young men and women, gave to Jacob All the strange gods they had and their earrings which were worn as charm. Kwa hiyo pete hizi kwenye Biblia hii inasema ambazo walizivaa as charms against evil. Mtazamaji, kama una Biblia ya Amplified au Biblia ya Kiingereza nzuri, unaweza ukasoma mstari huo wa 4. Ameisema kuwa walivaa zile hereni, pete za masikio kama charms, charms hirizi, kwa maana walikuwa wanazivaa kwa mtindo wa kwamba ni kama kitu walikiamini kina nguvu fulani cha kiungu hivi kinawasaidia kuwalinda kwa jambo fulani la ubaya ama
Naam. Naam. Amen.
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 Sasa ni hereni ipi unayomkataza mtu asivae? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki.
Amen.
Pamoja na yote ambayo tumeendelea kutafakari na kujifunza, ni mada ndefu hii, ni mambo ni mengi, lakini tumechokoza tu leo.
Naam.
Hii inaitwa kutupa jiwe gizani.
Amina. Gizani. Amina. Amina.
Amen.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hatuko kinyume na mafunuo ya mtu yoyote, hatuko kinyume na watumishi wa Mungu, lakini pia tuna haki ya kujaribu na sisi kupeleka hiyo mada.
Mm. Mm.
Kwa mfano, angalia tulivyoangalia kwa Isaya inavyosema, angalia jinsi Ezekiel ameweza.
Amen. Mm.
Mahali pote utaona Mungu alikuwa anasema juu ya heleni, vituko vya mapambo na nini na nini. Walikuwa kinyume na utukufu wake na kusudi lake, wamejichafua, aliwaondolea hiyo kama adhabu.
Amina.
Alikuwa akiwadhalilisha, akiwapiga kwa mapigo, kama kuwadhalilisha, kuwapiga, kuwaacha.
Mm. Amen.
Mfano, walipomkosea Mungu katika tabia za Wayahudi, walikuwa na desturi ya kuchukua kuvaa magunia na kujiwekea mavumbi kichwani kama ishara ya toba.
Mm. Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Unaweza ukaja na fundisho ukasema sasa tunatakiwa kuacha hayo tuvae magunia, si ndio sasa?
Mm.
Si ndio utakatifu?
Amina. Utakatifu na magunia.
Tuzule na nini? Tujiwekee na mavumbi kichwani.
Amen.
Ndio utakatifu. Walipokuwa wanaondoa huo uzuri na ulipoondolewa ilikuwa ni ishara ya kipindi kigumu kwao na Mungu. Walikuwa katika maombolezo. Lakini Ezekiel anasema wakati wa upendo ulipokuwa, Mungu anasema nalikupamba, nalimpa mkufu shingoni mwake.
Mm. Amina. Amina. Amina.
Utaniambia labda vina mambo ya giza, wengine wanasema vya kuzimu, vyovyote unavyovisema. Alisi hata shetani kaenda shule.
Mm.
Kama akigundua pete mnaamini zina uchawi,
Mm.
mbona ziko njia nyingi atakuja nazo za kuwaharibu tu. Na mtumishi wa Mungu mmoja ninampenda, yeye anasema alikuwa kuzimu kwa miaka karibia 20. Ila amenifafanua vizuri sana. Na ni mchungaji, na akasema hata mke wake mama mchungaji anapotaka saa nyingine labda nywele za kichwani na nini, yeye kwa sababu kuna clip moja niliangalia, akasema yeye kwa sababu anazijua zile nywele za kuzimu anajua.
Mm. Mm.
Amen.
Amina. Amina.
Anasema huwa anaenda yeye mwenyewe kumnunulia mke wake. Amen. Kwa sababu anajua nywele sahihi za kuweza kuzile.
Amen.
Sasa kama ni manywele tu umevaa, ni makatani yao kichwani, umevaa kwa upuuzi wako tu na kwa furaha yako tu.
Mm.
Amen.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini tukiacha hayo yote turudi kwenye mada, turudi tusichanganye kwenye eneo hili la mapambo ni dhambi.
Mm.
Kama vile inavyokuja kwa nguvu na mne, kujipamba ni dhambi.
Mm.
Kujipamba ni dhambi. Kwa mfano tunaomba tupeleke swali kule. Sisi tumetoa andiko la wazi linalosema kwamba Mungu anasema akampamba.
Amen.
Sijui kama mtumishi wa Mungu una andiko kwenye Biblia linasema Mungu anasema ninachukia mapambo. Hivyo limekuja kwamba Mungu anakataa, nimesema nikataa mapambo, msijipambe hivyo na nini.
Hapana.
Sijui labda tutakuwa wachanga wa neno la Mungu kiasi hicho.
Sijakutana na andiko kama hilo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini sehemu zote Mungu alikuwa akiwapiga, akiwaadhibu, aliwaondolea uzuri wao.
Mm.
Kwa Isaya anaongea binti za Sayuni. Sasa jaribu kufikiri. Isaya tumesoma sura ile ya 3.
Amina. Amina.
Ameanza pete za masikioni, vibweta vya marashi.
Mm.
Kule chini ametaja vilemba.
Amen. Mm.
Ametaja nini?
Vilemba.
Hivi unaonaje nikitoka na ile andiko na mimi nisimame nalo kwenye huko nianze na mimi kuhubiri na andiko na mstari ninao.
Mm.
Bwana amesema ataondolea vilemba.
Vilemba.
Vilemba ni machukizo. Vilemba ni dhambi.
Mm.
Msivae vilemba. Kwa hiyo kuna shida ya kuto kuchukua maandiko na kuyaleta kwenye tafsiri sahihi. Tukianzia hapo nafikiri hata kwenye maono huko kwenye mafunuo tutapata mafunuo sahihi.
Mm.
Asante.
Amina. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina. Amina. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hapa kuna andiko, lakini nadhani sijui itakuwa kama ni mada ijayo kuhusu kusuka.
Linasemaje?
Kuhusu kusuka, ambapo unakuta watumishi wengi wanaongea kusuka dhambi, kusuka dhambi.
Linasimamia hilo.
Wanasema hivyo kusuka ni dhambi, kusuka ni dhambi.
Tulisome. Tunaweza tukamalizia na hilo kwa leo.
Na hapa walisema andiko hapa tumesoma kuwa ataziondoa. Ina maana Mungu haongelee kuhusu kusuka ni dhambi. Yaani anakusuka mtu ambaye ameokoka
Badala ya nywele zilizosukwa vizuri, anasema upara.
upara. Na sasa hivi watumishi wengi wamesimama katika maandiko ya kusema kusuka ni dhambi.
Nipe andiko linalosema kusuka ni dhambi.
Kama anavyosema
Ngoja tusiende kwanza, nipe andiko linalosema kusuka ni dhambi.
nadhani liko kwenye kitabu cha Timotheo huku. Ngoja nitafute.
Timotheo.
Timotheo wa pili.
Okay. Shida inayotusumbua ni namna ya kutafsiri maandiko. Amen.
Na hiyo inaleta shida kidogo.
Na changamoto tunayo kwa kanisa la Kristo leo, watumishi tuko wengi, lakini unajua hamna kitu rahisi kuhubiri ni Biblia, kwa sababu kila mtu anahubiri anavyotaka. Amen. Mtu anahubiri anavyotaka, lakini pia tuwe na tahadhari, kwa sababu tukishindwa kuwa na maana sahihi inayotoka kwenye maandiko, tunaweza tukatengeneza mafunuo potofu.
Amina, amina. Mafunuo potofu.
Amen.
Na mafunuo nje ya maandiko ni hatari.
Lakini swali, zamani mtumishi wa Mungu, swali pia tunalo ni hilo kwamba ni Timotheo wa pili nafikiri, wa kwanza wa pili.
Wa kwanza.
Mstari wa
Hapa anasema kuhusu vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
vivyo hivyo wanawake wajipambe kwa mavazi, ndio
Ya kujistiri. Pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele,
ndio wakagomea hapo.
wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake. Sasa huwa wanaishia hapa kwenye
Okay, haina shida. Naomba na mimi nikusomee Warumi 14:17.
Amen.
Warumi 14:17 inasema hivi. Unanisikia?
Amina, amen.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Kunywa.
Huko chini ndio bali ni haki, furaha hivyo. Kwa sababu hilo neno si kula wala kunywa. Hapo anasema si kwa kusuka nywele.
Nywele.
Kama tafsiri ni hiyo, je, kula ni dhambi?
Si dhambi.
Si tunataka tafsiri hiyo tunavyoibobotoa Biblia na tunaikong'ota Biblia kweli kweli. Mungu atusaidie.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina.
Si kwa kusuka nywele. Je, Paulo alikuwa anaongea habari ya kusuka nywele? Au kama tutaisoma aya hii vizuri, tukachukua hilo andiko vizuri, tutakuta Paulo ana kitu kingine alikuwa anakitaka hapo. Hao wanawake aliokuwa anawakusudia hapo au wanaokusudia hata siku za leo wakielewe. Hapa nasema ufalme wa Mungu si kula wala, Je, kwa sababu ameweka neno si.
Wala kunywa.
Kwa hiyo kula na kunywa ni dhambi?
Sio dhambi.
Eh?
Si dhambi.
Si hapo amesema si kwa kusuka nywele.
Si kwa kusuka nywele.
Sasa ukitaka kujua hamaanishi peke yake yule mtu, endelee chini soma. Si kwa kusuka nywele na
Anasema wala kwa dhahabu na lulu,
wala kwa dhahabu na nini? Na lulu.
wala kwa nguo za thamani.
Sasa tufanye kwamba dhahabu kuvaa ni dhambi. Tuanze hapo, kusuka nywele dhambi.
Dhambi.
Kuvaa dhahabu
Dhambi. Anasema nguo za thamani, za thamani, za thamani.
na kuvaa nguo za nini? Nguo za nini? Nguo za nini? Hivi tuache masiara. Hivi kuvaa midabwada ndio utakatifu?
Sio
Kuvaa mitumba ndio agizo, ndio utakatifu?
hapana.
Hivi kitokea leo mtu mkubwa, tuchukulie mathalan mama yetu mpendwa, mama yetu ameamua kusema nimeokoka sasa anasali, mama yetu rais wa nchi mathalan, amen?
Amen, amen.
Mama yetu Samia anasema sasa nimeokoka na mimi nasali na nywele.
Amen.
Tuchukue mathalan imetokea. Kwa neema ya Mungu uwezo anao vile, anaweza kuvaa vyovyote anavyoweza, anapenda, hela anayo.
Amen.
Utamshusha umlete kuvaa mitumba, umwambie sasa bwana utakatifu huku ndio huko hivi. Sababu kama unakataa kusuka nywele kwa pointi ya neno si na kuvaa nguo za thamani, utaikataa dhahabu kwa lugha hiyo, utaikataa kwa Paulo alikuwa anaongea habari ya kusuka nywele au kuna kitu gani alikuwa anakihitaji zaidi? Endelea kule chini.
Mwanamke na ajitunze, ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Huko anasema sasa simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha.
Akitii kwa kila namna. Huko chini anasema simpi mwanamke ruhusa Unafikiri nini mtu anasema kwamba nimeambiwa kusuka ni dhambi na ametii sheria?
Kufundisha.
Alafu then anayekwambia hizo habari ni mwanamke ndiye amesimama pale anakufundisha pia. Mimi nikisimama kwenye kama anavyotafsiri kwa akili hizo na mimi nikatafsiri kwa akili hizo hapo chini nikamkataa kwa sababu yetu ni mwanamke.
Naam, naam, naam.
Unaniambiaje habari za kusuka umetii? Sasa umekatazwa kufundisha pia. Umekatazwa kufundisha. Endelea kusoma kidogo.
Mwanamke ajifunze katika utulivu akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu.
Ndio.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naomba tusome waraka wa Petro. Soma waraka wa Petro. Tumalize na hapo, Mungu atubariki atusaidie. Amina.
Amen.
Sasa na mimi nakugomea, nakwambia kwamba sasa sikiliza, nimetii mimi sitaki kusuka nywele. Basi na wewe acha kufundisha.
Naam.
Ukibana hapo anakwambia Yesu kanitokea. Namtii Yesu ameniagiza, amenitokea.
Mafunuo.
Inawezekana Yesu huyo ana mafunuo upande huu na anajikataa mwenyewe kwenye neno lake upande huu. Hatuna ugomvi na mafunuo, hatuna ugomvi na Yesu aliyewatokea. Tuna shida na namna yanavyofasiriwa maandiko.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tabu ipo kwa namna yanavyofasiriwa Ndio maana nimekupa kwenye Warumi 14:17.
Maandiko.
Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Amina, amina.
Sasa kula ni dhambi kwa tafsiri hii.
Kwa yes, ndio.
Waraka wa Petro, sema amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, mada hii umeleta ni ngumu. Anasema hivi. Waraka wa Petro wa kwanza sura ya 3, tutasoma mstari kuanzia wa 20. Tuanzie mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Haleluya.
Amen.
Ni waraka wa Petro, sorry. Nitaipata. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nitaipata. Amina, amina.
Amen.
Ni waraka wa pili wa Petro sura ya 3, sorry, sura ya 3. Amen.
Amen.
Kuanzia mstari wa 16 nisome. Sikiliza, anasema hivi. Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia. Amen. Tuanzie wa 15. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu. Kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa.
Amen.
Vile vile kama katika nyaraka zake zote pia akitoa humo habari za mambo hayo. Katika nyaraka hizo yamo mambo ambayo ni vigumu kuelewa nayo. Na mambo hayo watu wasio na elimu, wasio imara huyapotoa kama vile wayapotoavyo maandiko mengine. Sikiliza, Paulo bwana, Paulo alikuwa jamaa, ilikuwa profesa la Injili, la Torati. Amen.
Amina.
Paulo alikuwa na elimu ya juu sana ya mambo ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Chini ya mwalimu wake mkuu Gamalieli. Ameongea vitu kwa undani na mafunuo ya hali ya juu sana. Kumuelewa Paulo unahitaji pia roho ya ufunuo katika kufunua maandiko aliyoandika Paulo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tusiende moja kwa moja kwenye, tusihukumu moja kwa moja jamani, tujifunze kuwa na utulivu wa kuyachambua vizuri maandiko. Kwa sababu kaniambia ni ufunuo na mimi nitasimama hapo na mimi nitakwambia sasa ni ufunuo. Kusuka nimekubali sisuki, lakini na mimi sitaki nikusikilize mwanamke unayefundisha.
Nimekataza.
Okay, Paulo alikuwa anakusudia nini? Ni kama kwenye ile Warumi tulioisoma.
Amina.
Aliposema si kula wala kunywa, alikuwa anajaribu kutuambia kanisa. Kanisa muwe na haki. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Haki, imani, nini, amesema mambo kama matatu pale. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikiwa na maana hakatazi kula wala kunywa. Kama kanisa liliendekeza kula na kunywa, basi msikilizeni, mweke kipaumbele kwenye haya ndio yasema hapa chini. Kwa ni kama alikuwa anawaambia wamama hawa. Amen. Huu ufalme wa Mungu haupo kwenye mambo ya nje, kuhangaika na kusuka na mambo mengine.
Amen.
Ikiwa na maana sio kwamba yana shida yoyote kwa mambo yako na maisha yako ya kiroho. Lakini hebu weka bidii kwa mambo ya ndani. Haleluya.
Amen.
Weka bidii katika tabia nzuri. Weka bidii katika hali ya haki, uchaji wa Mungu, utauwa. Inawezekana alikuta watu wameendekeza kujipamba nje, analipuka kweli kweli saluni.
Naam.
Lakini huko ndani ni msengenyaji mmoja wa kimataifa. Hicho alichokuwa anakimaanisha Paulo. Hakuwa anakwenda direct ku attack habari ya kusuka. Ila kuna lugha imetumika namna hiyo ambayo tunapaswa kuielewa. Na pia kule chini kama tutakwenda kwa lugha hiyo, ndio maana nikakwambia pia kwenye habari ya wanawake kufundisha.
Amina.
Tutawakataa wahubiri wa kike wote. Kwa hiyo Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Tunahitaji kuwa na utulivu wa kutosha na kuendelea kuchambua hivi vitu. Tuendelee kujifunza pamoja. Na kama uko wewe ni Mkristo mzuri umejaa Roho Mtakatifu, komenti yako nafikiri haitakuwa ya kutuvuruga. Achana na hizo shida za udhehebu na Unajua kuna watu wamepigwa wana udhehebu ndani, yani alichoambiwa na askofu wake.
Kabisa. Kabisa.
Umenielewa?
Anakishikilia hicho hicho.
Kwa hiyo issue ya mapambo ni nini ninapohitimisha? Tunahitaji kuapply roho ya kiasi, kwa sababu hatutakiwi pia kunuka, na pia tunahitajika kuonekana nadhifu mbele za Mungu. Pia ni smart jamani.
Amina.
Amen.
Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa kukaa vizuri, umependeza, umeweka hivi, na hasa wadada hawa na wamama, hawa watu tabia wameumbwa hivyo, ni malkia hawa, wameumbwa katika kujipenda.
Naam.
Amen.
Naam.
Tuwasaidie, lakini wasivuke mipaka pia. Hilo lingekuwa fundisho zuri zaidi.
Amina.
Ila namna linavyokuja, Bwana amenitokea, amesema mapambo ni dhambi. Mapambo ni dhambi ya aina gani?
Naam. Hainishi.
Heleni ni Mungu anasema nilikuwa wakati wako ulikuwa wa upendo, Ezekiel 16. Nikakuvika kikuku, nikakuvika nini? Na habari za kujipamba huko watakatifu wa Mungu ndani wamejipamba sana tu. Amen.
Amen.
Rebeka alipokuja anapokelewa alivalishwa mkufu wa dhahabu, alipewa na pete ya dhahabu mpaka shekeli ngapi sijui.
Amina. Amina.
Unakuja na fundisho la moja kwa moja dhahabu ni dhambi. Kwa sura ipi? Kama hiyo dhahabu unaosema ni dhambi, utatufafanulia umeitoa kwenye waganga wa kienyeji tu. Tuna mapete ya wachawi leo, tuna madude mbalimbali, vitu huko ni vingi nyakati za leo. Kama iko hivyo kweli, nitoe ushuhuda kidogo ninapomalizia. Kipindi fulani ndio kutokea mama mke wangu mama mchungaji alitoa zawadi. Ilikuwa ni zawadi ya perfume.
Amen.
Lakini kabla hajaanza kuitumia nikajikuta ile perfume nimeichukua. Nilishangaa napata tu kuichukua, nikaiangalia na ndani yangu nikakosa amani. Na ile perfume ilikuwa na maelezo ya wazi imeandikwa kwa Kiingereza, lakini ilikuwa inaonekana katika hizo hali za nguvu za giza. Amen.
Amen.
Na kweli nilikuwa na feel nguvu tofauti nyingine kabisa. Nikasubiri tumeipokea vizuri, nisimkwaze mtu wa watu aliyetoa, nikaenda nyuma ya choo kule, nikachimba shimo, nikaipasua, nikafukia hapo.
Amen. Amen.
Kwa tuna kanisa ambalo tunamhitaji Roho Mtakatifu. Utamtoroka shetani kwenye cheni ya dhahabu, utakutana naye kwenye handkerchief dukani unakwenda kununua. Tuna kanisa la nyakati za mwisho ambalo linamhitaji sana Roho Mtakatifu. Tunahitaji jicho na ufahamu zaidi wa kiroho na roho ya kupambanua mambo.
Amina. Amina. Amina.
Mungu awabariki. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe.
Amina. Amina.
Mimi kwa leo nafikiri nimeishia hapo, na Mungu akubariki sana.
Amina. Asante.
Haleluya.
Amina. Amina.